Bwana, dakika 90 zimeshakamilika hapa uwanja wa Chamazi Complex na mchezo umeisha kwa Singida Big Stars kupigwa magoli 2-0 dhidi ya JKU kutoka visiwani Zanzibar. Mchezo huo umetamatika na JKU wanarudi visiwani Zanzibar na Singida Big Stars wanaenda kuanza hatua ya kwanza, na kama tunavyoelewa kwamba watakutana na Future kutoka nchini Misri. Kwa mchezo naona mmeshinda leo goli 2, lakini matokeo hayakuwa rafiki kwenu, yale matokeo ya ujumla. Mchezo umeuonaje kwanza?
Mchezo ni mzuri. Mchezo tumejikaza sana kutokana na tulikuwa tunatafuta kitu. Na kitu tulichokuwa tunakitafuta hatujakipata, ila sio riski, ila Mungu akijalia ipo siku nyingine, ipo miaka na miaka tutakuja tena, itakuja kuwa riski yetu.
Ni kitu gani ambacho mlikuwa mmekijenga kama wachezaji? Naona leo mmekuja na kuidhibiti Singida Big Stars na kuweza kumiliki mchezo kwenye kila sehemu. Ni kitu gani ambacho wachezaji nyinyi mlikuwa mmekijenga mkiwa kwenye uwanja wa mazoezi?
Tulichokijenga katika uwanja wa mazoezi kupata mafanikio pointi 3, lakini malengo yetu tulikuwa tuwafunge hata 4 goli 3 tupate tuendelee na safari, ndio malengo yetu ya wachezaji.
Kwa hiyo hichi mlichokifanya leo ni morali ya wachezaji au ni kile ambacho mmetoka nacho kwenye mazoezi?
Hichi tulichokifanya leo morali ya wachezaji pamoja na mwalimu alivyotufundisha. Mfumo alivyotufundisha mwalimu ni mzuri, umetusaidia na Mungu ataleta msaada kwake. Yeah.
Mnarudi kuelekea visiwani Zanzibar sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa JKU?
Mashabiki wa JKU na mimi kiupande nawapa shukrani sana kwa kutusaidia, kwa kutupa kampani, na Mungu ajalie ikawa riski yetu, na ipo siku tutakuja kuwa riski yetu. Tusikate tamaa washabiki wa JKU, bado tunahitaji kitu, tunataka tukaoneshe malengo ligi ya Zanzibar.
Kwa hiyo mnarudi rasmi kwenye ligi sasa.
Yeah, tunarudi rasmi kwenye ligi yetu kwa sababu tunatafuta kitu tena, tuna hamu ya kuchukua ubingwa.
Mashabiki wa JKU wanakutazama pale, waambie kwanza wanaongea na yaani ni nani anayeongea sasa hivi?
Anaongea hapa ni Salem Masudi Abdalla umaarufu Saleh Tumbo. Ya, anaongea hapa. Msijali mashabiki, tutafanikiwa tu kitu tunachokitaka nyie. Ya.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwepo hapa Kishamba Media kukuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa kunako viwanja vya Chamazi Complex. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media.